Ingia nami kwa kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 3 mstari wa 13 hadi wa 14, na tutabarikiwa.
Tusome pale 13. Kristo nĩatũkũũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho. Acha nikarudie, samahani. Mstari wa 13. Kristo nĩatũkũũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ, nĩgũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, mũndũ ũrĩa ũcuurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa Ibrahimu arathimirwo nakĩo gĩkinyĩre andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo atĩ ũndũ wa gwĩtĩkia twamũkĩre roho ũrĩa wĩranĩirwo.
Amen. Na tuombe. Asante Bwana ni kwa ajili ya neno lako. Nena nasi alasiri njema Bwana, tukusikie. Fungua watu wako masikio yako wakusikie. Wacha hii neno ianguke mahali. Ninalishukuru jina lako Bwana kwa sababu wewe ni Bwana. Holy Spirit of God, take in control. Nafuga maroho yote ya shetani yenye huzuia watu kushika neno. Uinuliwe na utukuzwe. Katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Bwana asifiwe. Salimia mtu mwambie ni wakati wa neno. Sijui umejitayarisha usikie neno ama ufanye nini, lakini ni wakati wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu breaking curses ama kuvunja laana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema hivi, Kristo alitukomboa laana ya Torati, kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Kristo alitukomboa kutoka kwa laana ya Torati. Mwathani agocwo. Ngai witũ agocwo. Kristo alitukomboa kutokana kwa kila laana, na ndio yeye mwenyewe akaangikwa juu ya msalaba, maana kulikuwa kumeandikwa, mtu yeyote ameangikwa juu ya msalaba amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye akabeba laana zetu kwa kifo chake msalabani, ndio sisi tukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kuna laana ya mtu inaenda kuondoka. Mwathani agocwo. Siku ya leo kuna mtu anaenda kukombolewa. Mwathani agocwo. Siku ya leo familia iliyo hapa inaenda kukombolewa kwa kila laana yoyote. Haijalishi uko chini ya laana gani, lakini unaenda kukombolewa. Salimia mtu mwambie unakombolewa. Mwathani agocwo. Achana na huyo, salimia mwingine mwambie unakombolewa katika jina la Yesu. Namba 14 inasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kumpokea ahadi ya Roho kwa njia ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Hizi laana zinatuondokea ndio tufikiwe na baraka ya Ibrahimu. Haleluya. Na mtu yeyote aliye hapa mwenye msomaji wa neno anajua there is Abrahamic covenant that I will bless you and your descendant. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tubarikiwe sisi na uzao wetu. Siku ya leo lazima tuondolewe laana. Mwathani agocwo. Ndio tufikiwe na baraka ya Ibrahimu, lazima laana ituondokee. Leo kuna laana itakufa katika maisha yako Katika maisha yangu. Wale watu tuko katika maombi, Mungu alituambia there is power in breaking curses. And today we are going to break every curse of our life. Na maisha yetu yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu mwambie laana inaondolewa. Haleluya. Laana inaondoka na sisi tunakombolewa. Siku ya leo ni ya ukombozi. Haijalishi familia yenu iko ndani ya laana. Haleluya. Leo laana inaondoka na Mungu anatubariki. Haijalishi bwana yako ama bibi yako ako chini ya laana kwa ajili ya familia yao. Haleluya. Hiyo laana inaondoka katika kĩrumi gĩothe gĩgũikarĩire ũmũthĩ ndũrainũka nakĩo. Mungu amenituma na neno. Bwana asifiwe. Mungu amenituma niambie watu, laana zinakufa, laana zinakufa, laana zinakufa, misemo inakufa, maneno yaliyonenwa leo yanakufa. Haleluya! Yale mambo yamejiinua juu ya maisha yako yakawa kama laana, leo yanakufa katika Bwana Yesu asifiwe. What is a curse? What is a curse? A curse is speaking evil to someone. Ni kuongea mambo mabaya juu ya maisha ya mtu. Mwathani agocwo. Then evil coming upon someone if a person is under a curse. Kama katika familia ile umezaliwa mko chini ya laana, kinywa chako kitakuwa kinanena laana. Saitani ashindwe. Ngai agocwo. Ukiona mtu yeyote huishi akilaani watu, ni kumaanisha ya kwamba her or his family they are under the curse. Na kwa sababu yule mtu ako chini ya laana, hawezi kubariki, yeye ni kulaani katika jina la Yesu. Mtu yeyote aliye chini ya uvuli ya Church of Revelation asiwahi jikuta akilaani. That is not our portion. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ mwĩre ndũkanarume. Bwana Yesu asifiwe. Hear me. There is prophetic blessings. There is prophetic blessing. Prophetic blessing is something good that is pronounced up about you. Bwana Yesu asifiwe. Kitu yeyote imeachiliwa kwako, unaambiwa ya kwamba utapata gari, utajenga. Kama mtu ako hapa ako na laini ya kujenga, Mungu akujalie kujenga katika jina la Yesu. Na chochote kitakuzuia, Mungu akiweke chini, watu wajenge manyumba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, ukiambiwa you will be blessed, utapewa bwana, utapewa pesa, utasoma. That is prophetic blessings. Hiyo ni kitu yenye itakuja baadaye in your future life. Hallelujah. Mwathani agocwo. There is also prophetic curse. Ambia mtu prophetic curse. Mwathani agocwo. Kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunaomba na yeye. Tulipokuwa tunaomba, kumbe mama yao alikuwa amelaaniwa na mama yake, na akaambiwa hakuna kitu atawahi pokea. Kwa hivyo huyu mama hata hawa watoto alizaa walikuwa under the curse, na kwa hivyo kila kitu walikuwa wakifanya ilikuwa inadidimia because there is prophetic curse. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, haijalishi nani alinena vibaya juu yako, hiyo laana inaondoka. Sikia, nataka uniamini, nimebeba neno la mtu, nataka unisikie, nimekubebea kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno yeyote iliyotamkwa katika maisha yako siku ya leo itakuwa imekufa. Tukitoka na ule mlango, hautoki na laana. Laana yeyote yenye imekufuata siku ya leo, hiyo laana inakufa. Ambia mtu inakufa, isema inakufa katika. There are types of curses. Laana haikuangi moja. Nataka, I want you categorize yourself. Uko wapi sasa? Na ninaenda uende ukijinyakulia. Don't take it for granted. Haki ya Mungu nimetumwa. Mwathani agocwo. Na imenigharimu hili neno. Imenigharimu hili neno kukufikia. Mwathani agocwo. Nisikie tu Mungu akukomboe mahali. Ukibarikiwa nimebarikiwa. Ukifunguliwa nimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. There are types of curses and they are four. Kitu ya kwanza, there is curse from God. Mungu alimlaani nyoka. Mwathani agocwo. Katika shamba la Edeni, Mungu alimlaani Adam and Eve. Ni kwa sababu they break God's law. Mungu akawalaani. Akaambia Adam, utakula kwa jasho. Akaambia Eve, utazaa watoto na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Alilaani nyoka. Alimwambia, wewe nyoka, utakula mavumbi na nimeweka uadui katikati yako na mwanamke. Na kila mtu yeyote hapa akiona nyoka lazima ashtuke. Huo uadui uliwekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimlaani Kain wakati ule alimuua ndugu yake Abel. Mungu alimlaani Kain na akamlaani na mchanga. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Number 2, there is curse from men. Ngai akumio. Geithia mũndũ ũmwĩre andũ. Tigana na ũcio ũngĩ mwĩre andũ. Na hau nĩho tũrĩ. Irumi cia andũ. Mwathani agocwo. Ngai agocwo. Curse from men. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanalaani mambo yako bila sababu. Wakiona uko na gari wanaanza kuilaani. Wakiona watoto wako wamesoma wanaanza kukulaani. Wakiona ndoa yako imesimama vizuri wanaanza kulaani ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wanalaani biashara yako, wanasema unaliga na pesa, especially the family members. Hallelujah. Salimia mtu mwambie family member. Wakati ule wanaona mambo yako imeanza kuenda vizuri, ile kitu inawajaa ndani yao, they releases the curses. Kwa sababu kwanza, kama umenunua gari na kwenu hakuna mtu amenunua gari, wanaanza kusema umeshiriki devil worship. Ukinunua shamba na hakuna mtu wenu amenunua shamba, wanaanza kukulaani wakisema umemwabudu Mungu mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Ukibarikiwa na pesa, wanaanza kukuchunguza zile pesa zimetoka wapi, wanadhani umetumikia Mungu mgeni. Katika jina la Yesu, every curse from men, mtu yeyote amenena kinyume na mali yako, hiyo mambo inakufa, hiyo maneno inakufa. Haleluya! Yeyote amelaani biashara yako, yeyote amelaani gari yako, yeyote amelaani watoto wako, yeyote amelaani huduma ulio nayo, siku ya leo laana zinakufa. Mungu alinituma akaniambia laana zinakufa. Yeyote alisema hautahubiri, hautaonekana hata kwa madhabahu. Haleluya! Yeyote alikunyamazisha siku ya leo, hiyo laana inaanguka. Ni kwa sababu leo Jehovah is in control. He is breaking every curses in our life. Inaenda kuangushwa.
Agocwo. Arĩgĩaga indo igĩthiraga. Nĩtiguo maugaga kwa jina la Yesu ũkũgĩa na itũre. Ũyũ ndangĩhika. Si wanasemaga huwezi olewa. Ũyũ ndangĩiga mũthuri. Ũyũ ndangĩiga mũtumia. Haleluya. Ũyũ ndangĩona wega. They are the family member. Siku ya leo hiyo maneno wamekuwekea laana katika maisha yako inakufa, na ninakuambia hauko chini ya laana. Kifo cha Yesu kimetukomboa. Kifo cha Yesu kimetukomboa katika Bwana Yesu asifiwe. Nataka usimame useme I am not cursed. I am not. Sema sijalaaniwa. Sema sijalaaniwa. Na yeyote amenilaani, hiyo yote inaanguka. Yeyote amelaani masomo yako, yeyote amelaani ndoa yako, yeyote amelaani biashara yako, yeyote amelaani pesa zako, yeyote amelaani, haleluya, ile kazi unafanya siku ya leo, hiyo laana inakufa. Yeyote amelaani watoto, yeyote amelaani, haleluya, kwa jina la Yesu hizo laana zinakufa katika. Tuendelee namba 3. There is also generation curses. Hallelujah. There are generation curses. This comes from the bloodline. The family problem inakuja katika laini ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akumio. Baba yako alikufa akiwa maskini, na wewe umejaribu kufanya kila kitu, umekaa ukiwa maskini. Ni kwa sababu there is generation curses that comes through bloodline, lakini leo inavunjika katika jina la Yesu. Kwenu hakuna mtu wa maana alisimama, gũtirĩ mũndũ wa bata wonekire. Mwathani agocwo. Nĩ mũranjigua? Hakuna mtu wa maana alionekana kwa sababu katika familia yenu hakuna mtu aliinuka, na kwa sababu familia yenu hakuna mtu ako na hisia njema, hakuna mtu ako juu. Wewe ukijaribu kuinuka unapigwa na watu, unaisha. That is generation curses. Hallelujah. Kuna ugonjwa wa familia. Huyu soso alikufa na sukari, huyu mama ako na sukari, na wewe unaogopa isikupate. Bwana Yesu asifiwe. There is premature death. Watu hawakufagi na miaka mingi, wakienda kufikisha 50 ndio hao wamekufa, na kama hawakufi wanafilisika katika jina la Yesu. Every generation curses that is following your life today, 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 there is power in the name of the Lord.
Yes.
Every curse, every generation curse, it is going to be broken.
Yes. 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 Yes.
It is going to be broken.
Yes.
Katika
Jina la Yesu.
Mwathani agocwo. Nataka uniangalie vizuri. Yakulia nilizaliwa nikijua kuangalia watu. Na ndĩkairĩtu kanini ũguo nĩ ndainaga thaburi. Guka naniĩ ndarĩ mũ Catholic ngĩiyũrio na roho. Mwathani agocwo. Wakati bishop anakuja wa archdiocese, nachaguliwa kuimba responsorial psalm. Kutoka hapo sina uoga. Mimi sina uoga. Mwathani agocwo. Ile laana ya poverty imetoka kwa jamii yenu. Atĩ he mbeca family yanyu ĩtarĩ yagĩa, nawe wathiĩ gũcigia ũgathira, ũkaiywo nĩ akora, mbeca ciaku ikanyitwo, mawĩra makahingĩrĩrio. Siku ya leo lazima ivunjike.
Yes.
Every spirit of poverty from bloodline.
Yes. Pate. Yes.
Hey!
Hey.
Mwathani agocwo. Mũtiarerirwo na irio njega, Rora ũcio mũriganĩtie mwĩre mũtiarerirwo na irio njega. Na ndagakũhenie mwĩre mũtiarerirwo. Kaindo mwĩre mũtiarerirwo. Kwa hivyo kama kwa sababu hamukulelewa, na wewe ukienda kukula vizuri, ũgakora mabĩa rĩ, ndiũĩ kũrĩa maumĩte na maingagĩrĩra kũ, mũgayanaga mũtu namo.
Kawanjiru nĩguo.
Ĩyo nĩ ngoma ya thĩna kuma kũrĩa ũciarĩtwo. Kwanyu gũtiehumbagwo wega, ndũmwĩre gũtiehumbagwo.
Yes. Iraka.
Watua kwĩhumba rĩ, ĩ maya mabĩa, ici nyenje igatũrĩkagia nguo, o nguo ĩrĩa njega, ũkarigagwo atĩrĩrĩ, mbĩa ici cinyumĩte kũ, nyamũ ici iranyuma kũ?
Iraka. Yes. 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 Sio thuya. Yes.
Nĩ ngoma ya thĩna kuma kũrĩa ũciarĩtwo.
Yes. Hey. Yes.
Lakini leo, siku ya leo, every poverty from bloodline inakufa.
Yes. Tumeikanyanga. Yes. Shida yote. Yote ya damu ishindwe katika jina la Yesu.
Every bloodline, every spirit of poverty from bloodline leo inakufa.
Yes. Hey. Ikufe kwa jina la Yesu.
No nginya ikue, no nginya ikue katika hey, era ũcio mũriganĩtie no nginya ikue, mwĩre no nginya.
Yes. Jina la Yesu. Hey. No nginya ikue. Yes.
Haleluya.
Ngoma ya thĩna.
Kwenu hamujengangi nyumba mzuri.
Yes.
Ndamwĩre kwanyu gũtirĩ nyũmba njega, ona ĩrĩa ĩkuo nĩwe ũrakire, si ni wewe?
Hey. Kimu.
Ngai mũtinjigue, Mungu amenituma.
Kawanjiru.
Bwana asifiwe.
Tetu.
Sasa ile nyumba watu wanakutafuta kwa kila njia, wakitaka kukumaliza.
Yes. Yes.
Watu hawana shida na wewe, ni generation curses ile imeikalia familia yenu.
Yes. Generation. Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu, kila maroho yenye hutupinga tusiyapokee mambo mazuri, na tukianza kupokea mambo mazuri wanatuletea kifo, wanatuletea magonjwa.
Kwa jina la Yesu. Yote. Yote. Yes. Ndio. Yes. Leo. Leo. Leo.
Hey!
Hey.
Tukijenga manyumba, shetani anasimama, anapitia hii line, anasema ya kwamba hii nyumba ya mawe hautakaa vizuri, utakaa ukilia kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Leo. Yes. Ndio. Hey. Hey. Kwa jina la Yesu.
Hiyo laana, kifo cha Yesu kinatukomboa kutokana na laana za familia.
Yes. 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 Yote. Kwa jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi.
Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Ndio.
Ambia mtu laana yako.
Yes.
Mwambie laana yako.
Laana yako.
Mwambie laana yako inaisha leo.
Laana yako inaisha leo.
Mwambie laana yako inaisha leo.
Laana yako inaisha leo.
Ile roho imekufuata, ngoma iria cigirĩtie, ngoma iria igirĩtie, tũkinye harĩa Ngai arenda.
Roho yote. Ngoma njũru. Ngoma njũru. Yes.
Asubuhi tuliambiwa nguvu ya Roho Mtakatifu ikakuja juu ya Mariamu.
Yes. Yes. Yes.
Ilipokuja juu yake akapata mimba.
Ndio. Pata mimba.
Haleluya!
Hey.
Nguvu za aliye juu hazitashuka, na zikishuka, Jehova, kila ufalme umetukalia lazima utaanguka, na sisi tutaenda mbele kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Woo. Yes. Yes. Ndio. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoma ya thĩna, roho ya madeni, that is from bloodline. Baba yako alikopa, mama yako alikopa, na wewe umeishi katika hali ya kukopa. Ukienda maombi inaondoka kidogo, ukikaakaa inarudi. Siku ya leo lazima ivunjike, lazima ivunjike, lazima ivunjike. Angalia aliye na karibu na wewe, mwambie lazima nitajirike, mwambie lazima, mwambie lazima, mwĩre wega lazima, mwĩre no nginya, mwĩre no ngũtonga, mwĩre nĩ ngũgĩa indo, mwĩre nĩ ngũtuĩka kĩrĩa Ngai arenda nduĩke, mwĩre nĩ ngũthiĩ, mwĩre nĩ ngũthiĩ, mwĩre nĩ ngũthiĩ kũrĩa Ngai arenda thiĩ.
Yes. Nasema tupate mali. Pesa. Pesa. Yes. Tutatonga. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes.
Ũguo nĩguo kũrĩ.
In Jesus' name.
Maana siku ya leo hiyo laana inakufa, hiyo laana inaanguka Laana ya magonjwa, laana ya umaskini, Ramashanda, yeyote amelaani mali yako, yeyote amekuita jina devil worshiper, Ramashanda, yeyote amekuita majina mabaya, nataka nikwambie nguvu ya Baba iko hapa na ni lazima tutakombolewa, kwa sababu leo ni siku ya ukombozi kutokana na ule ufalme umeshika maisha yetu.
Yes. Ndio. In Jesus' name. Yes. Kwa jina la Yes. Yes. Hey. Laana. Yes. Yes. Ndio. Hey. Yes. Ndio. Yes. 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 Hey. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Ndio.
Haleluya!
Kwa jina la Yesu.
Ũrĩa waugire ndũkagĩa kĩndũ, yenye alisema hautapata kitu, leo mwambie, today is my day, today is my day, today is my day, today is my day.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Every power ngoma ĩrĩa yũkaga watua kũgĩa kĩndũ, gũkagĩa mĩrimũ, gũgoka mathĩna, ũgacoka thĩ.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Haleluya, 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 haleluya!
Hallelujah. Yes. Ndio. Hey.
The power of breaking the curses is in the house of the Lord.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Hey.
Magonjwa mengine yanafanya ukunywe dawa sio yako, sio yako.
Yes. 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 Yeah.
Magonjwa mengine yanafanya ukae ukiumwa, sio yako.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya! Ni generation, ni roho imekufuata.
Hallelujah. Generation. Bloodline.
Shida ingine sio yako.
Yes. Yes.
Haleluya! Ni roho imekufuata katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Mm.
Laana inaanguka.
Yes.
Believe me, I am the prophet of God. Na Mungu alinituma na neno. Ukipitwa na hii, ugoje apange siku ingine, andae meza kama hii ndio ufunguliwe. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ mwĩre irumi nĩ irathira. He, tigana na ũcio mwĩre irumi. Tũtikĩrumĩtwo mũno. Ngai baba, tũrumĩtwo mũno nĩ andũ. Tũrĩ arume, tũrĩ arume tũgĩtagwo devil worshiper. Tũrĩ arume nĩ andũ. Mwathani agocwo. Tũrĩ arume tũgĩtagwo atunyani. Na hatirĩ mũndũ tũtunyĩte kĩndũ gĩake. Tũrĩ arume nĩ andũ. Lakini hizo laana zote zinafutwa, zinakufa. Tunasonga mbele, tunafanya kama punda, tunalilelele, tunaenda mbele, tunalelelele, tunaenda mbele, tunalelele, tunaenda mbele katika ya mwisho.
Yes. Elelele. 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 Yes. Jina la Yesu.
There is curse from evil people. People who use evil powers to curse our life. Nilikuwa ninafanya Bible study jana, nikaona mchawi akitaka kukukamata anachukua doli, anaiandika jina yako. Haleluya! Anatafutana na kitu yako, hata kama ni makucha, anaiweka hapo. Anasema ya kwamba huyu ni fulani, na katika maisha yake hatawahi fanikiwa. Mwathani agocwo. They use evil powers. They use idol gods. Wanashika nywele yako, na ndio unaona ukikienda kwa mchawi anatafutana na kitu yako ndio akushike, maana kama hana kitu yako hawezi kukushika. Anashika nywele yako anaiweka kwa ile doli, na ile doli imeitwa jina yako. Unaambiwa ya kwamba huyu atazunguka, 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 atakufa maskini. Haleluya! Mwathani agocwo. Ukibarikiwa upate kazi, unaingiliwa na watu, unafutwa. Ukibarikiwa kuna kuja kitu kinakutoa, kwa sababu kuna evil words from evil men. Lakini siku ya leo yeyote amechukua jina yako, Ngai ndĩronire moyaga rĩtwa rĩa mũndũ. Yeyote amechukua jina yako akaipeleka mahali, akainenea Maneno siku ya leo, siku ya leo, hiyo maneno yote yanaanguka.
Hey. Yes. Siku ya leo. Siku ya leo. Yote. Yes.
Damu ya Yesu yanakomboa.
Ndio. Hey.
Damu ya Yesu, kifo cha Yesu, waliochukua makucha yako, waliochukua nywele zako, waliochukua kipande cha nguo, haleluya, wakasema huyu amesoma lakini haendi mahali, huyu ni mrembo lakini hakuna mtu atamuoa.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Haleluya. Yes. Ndio. Yes. Atasaidia. Yes. Ataendelea. Yes.
Unapatana na mtu, munapata watoto lakini hawakuoi.
Hey. Hey. Yes.
Hiyo hivyo wa we break them, we break them, we break them, we break them, we break them.
Yes. Yes. Break them. We break them. We break them. Yes.
Haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Mahali makucha yako imewekwa, haleluya, damu ya Yesu inafika pale mahali wameweka jina yako.
Yes. Tumevunja yote. Tumevunja yote. Laana zote. Laana zote. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya.
Hey. Hey.
Mahali wameweka picha yako, haleluya, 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 inawekwa chini, inaangushwa, inaharibiwa katika
Hey. Yote. Yes. Nywele zetu. Nguo zetu. Picha zetu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Hey.
Nipe bahasha haraka. Mwathani agocwo. Hey, nimesoma. Mungu ameniletea neno, maana anataka tukoboa hii nguvu, usifanye iende tu. Mwathani agocwo. Mtu yeyote ako na bahasha anipe. Haleluya. Wanafanyaga hivi, hii ni picha yako. Mwathani agocwo. Hii ni picha yako. These are evil men that curse your life. Hii ni picha yako, hii maandiko ni picha yako, ama ni jina ya kanisa. Mwathani agocwo. Wakiwa wameiweka hivi, wanachukua hiyo picha, wanaenda wanaweka, wanachimba kashimo, wanaweka hivyo, wanasema fulani amekufa. Mwathani agocwo. Mutumia aranjĩra nĩguo Ngai agocwo. Wanasema na maneno yao, huyu amekufa. Mahali picha yako imewekwa, for the power that raises Jesus from the dead.
Hey. Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Hey.
Kuna malaika atatumwa na Mungu aende aitoe.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Hey.
Mahali wameweka picha yako, Ramashandalaba Lamayanta Voyaneshana Kiretaliva Lamashikaya Vayanelia.
Yes. Picha zetu. Kwa jina la Yesu. Hey. Yeah. Yes. Zote.
Siku ya leo unarudishiwa.
Tumekanyanga. Yes. Kwa jina la Yesu. Picha zetu.
Bwana asifiwe.
Malaika wa Mungu.
They are called evil men.
Yes.
Sikia, wanachukua kikaratasi, wanaandika majina yenu nyinyi wote hapa. Haleluya. Wanachukua mbuzi aliye hai,
Aliye hai.
wanakuja hivyo,
Yes.
wanaenda na huku wanaendeaga choo, anaigizwa.
Wanasokota wanaweka.
Wanasema hawa watoto wa fulani wamekufa. Hiyo mbuzi inazikwa ikiwa hai katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila dhabihu za mbuzi walichofanya, Ramashandala, kila laana, kila dhabihu za mbuzi walizofanya, ndio sisi tukufe tukiwa hai.
Hey, yes. Yes. Hey. Yes. Hiyo laana. Yes. Majina yote imewekwa kwa mbuzi. Yes.
Hiyo mambo yote inavunjika.
Yes. Yes.
Damu ya Yesu, the power that raises Jesus from the dead.
Ivunjike sasa. Ivunjike sasa. Yes. Ivunjike sasa. Yes.
Hiyo ufalme inakufa.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Maisha yako yanakombolewa, unaenda mbele katika
Yes. Hey. Yes. Jina la Yesu. Majina yetu.
Tell the neighbor, evil men.
Evil.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wowote wanafanya biashara hapa, wale watu wanafanya biashara hapa wanashikagwa na pesa.
Who is having a coin? Sijui kama niko na coin. Sitaki kufanya na yako. Bwana asifiwe. Wale wanafanya biashara wanategagwa na pesa, wanashika nyota yako na pesa. Haleluya. Wanashika hii, wanaifuga. Mahali unafanyia kazi wanaweka, wanasema hautafanikiwa kifedha.
Tugathĩna.
Mwathani agocwo. Curses from evil men. Wakishindwa na hiyo yote, wanakuja hii pesa wameitengeneza hii, wanakuja mahali unafanyia biashara, wanakuwekea kwa mlango. Ukikuta 10 bob unashika, ukishika hiyo roho inakuingia, pesa zinapotea. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ mwĩre ndũkarogotage mbeca.
Ndukarogotage makũmi na mabaũ.
Hallelujah. Evil men uses money. Anakuja na hii, anataka kupewa change ya 52 na 100. Mwathani agocwo. Anazurura kwa duka zote, anakuja anakuta Wambua, anamuomba change. Sio ni mkarimu sana. Ile pesa atampatia imetoka kwa mfuko yake, ataenda aichukue, aifunge, aiweke chini ya jiwe. Yule mtu pesa zinampotea katika jina la Yesu.
Yes.
Kila dhabihu iliyofanywa pesa zako kupotea, in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
I call them back.
Katika jina la Yesu.
I call your money.
Yes.
I call them back.
Yes.
Ninaharibu hiyo madhabahu, ninaiangamiza.
Yes. Ndio. Yes.
Damu ya Yesu ikakukomboe kutokana na laana ya pesa.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Pokea pesa zako.
Pokea.
Pokea pesa zako.
Pokea pesa.
Pokea pesa zako.
Pokea pesa zako.
Pokea pesa zako.
Yes.
Pokea pesa zako.
Pesa.
Katika
Kwa jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. How to know that your life is under the curse. Kitu ya kwanza is sickness and diseases. Ukikaa ukigonjeka kila mahali, it seems your life is under attack and you are under curse. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu hukua tasa. Wengi tumefugua hapa kwa huduma. Wengi walifugwa wakiwa shule, ndio wasiwahi barikiwa na watoto. Unakuwa barren, hauna chochote. Hahe mũndũ ũngĩrũgama uge atĩrĩ, niĩ o ũrĩa ndokire Nairobi tiga kanyũmba kau njikaraga ndirĩ kĩndũ kĩngĩ. That is barrenness. Hallelujah. Lakini leo inakufa, inaitwa divorce. Kuna watu wanakaa wakidivorce. Unaachwa na bwana bila, sio kukufa, amekufa, amekuacha, amehama kwa bibi mwingine, amehama kwa bwana mwingine. That is curse. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine inaitagwa accident. Kuna watu wanategagwa kwa barabara. Hii accident inauaga watu. Ingine haikuagi ya Mungu, inakuaga ni maroho mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Miscarriage, unapata mimba zikitoka ama unaajiriwa kazi ikitoka. That is to show that your life is under the curse. Hallelujah. Hiyo nyingine nimekuambia, premature death, history of suicide. Wale watu wanakaga wakijinyonga, wanajinyonga, wanajiua. Hiyo ni kuwa huyo mtu ako na curse. Bwana Yesu asifiwe.
Na hiyo poverty na debt nimekuambia. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana ni agocwo. Who has authority to pronounce curse or blessing? Mtu wa kwanza kuweza kukulaani ni baba yako. Baba mwenye alikuzaa, ile maneno alikuambia ama ile anakuambianga, hiyo inaweza kukuletea laana ama baraka. Mwathani agocwo. Ithe wa mũndũ, baba yako. Salimia mtu mwambie baba yako. Mtu wa pili mwenye kuweza kukulaani is the husband. Ambia mtu bwana yako. Athuri arĩa me gũkũ, Ngai agocwo. Ngeithiai ũguo athuri, inyuĩ twamũiga iburi-inĩ rĩa kũrathima. Ndũkerage mũtumia waku we ũhana ngoma, ona ndũngĩgĩa ona kĩ. We na ngoma mũikaraga nyũmba ĩmwe, ũgoka rũcinĩ. Hiyo maneno umanena itamfikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu niliogopa kwa authority. Kuna matusi na kuna laana. Haleluya. When mtu yeyote, tuseme kama hapa, mimi mtu anaweza nilaani, aniite, anaweza nitusi. No unume unjire atiriri ngoma ĩno no ngĩona umenitusi. Lakini mimi nikikuita shetani, I have authority, utaanza kufanya kama shetani. Mtu mwenye ako na authority akikulaani, akikuita kahaba, unaanzaga kufanya maneno ya kahaba. Haleluya. Kwa hivyo kuna matusi na kuna laana. Na mtu mwenye kulaani ni mtu mwenye ako na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atujalie tusiwatukane watu. Jacob, mimi nasemaga hata watu wakifanya nini, sitawalaani, waende salama tu wanibaki. Mungu mwenye alinipea hiyo atanipea wengine. Haleluya. Na wewe mtu akikufanya kitu yeyote, usimtusi, usimlaani. Maana sisi sio wakulaani. Geithia mũndũ mũrĩa ithuĩ tũtirĩ a kũruma. Jacob, hapa kuna wazee watafungua watoto wao. Juu uliambia watoto wako maneno mabaya na ni wewe uliwatamkia. Sasa hiyo maneno imekuwa real kwa sababu wewe sio kuwatusi, ni kuwalaani. Mwenye authority huwa hatusi, ni kulaani. Haleluya. Mtu wa Jacob alilaani bibi yake Rachel unknowingly kwa sababu aliiba miungu ya Laban. Naye Jacob akasema mwenye amefanya hivyo atakufa akipewa mtoto, lakini hakujua analaani bibi yake. Mwathani agocwo. Mtu asilaani bwana yake. Haleluya. Mtu asilaani bwana yake. Geithia mũndũ na akorwo ndarĩ, mwĩre ndũkanarume mũthuri. Naye bwana asilaani bibi yake. Sisi ni mwili moja. Usilaani bibi yako. Haleluya. Usimuite ng'ombe, atakaa kama ng'ombe.
Kiura.
Ukimuita maneno atakaa kama hiyo. Haleluya. Tusilaani watoto wetu. Mwingine ako na authority ni parent. Mzazi wako anaweza kukulaani. Mtu mwingine anaweza kukulaani ni the teacher. The teacher. Andũ arĩa matigaga mahũrana na arimũ atĩ tondũ nĩ marĩkia cukuru. Gũkũ nja gĩthomo gĩtimateithagia. Mwathani agocwo. Na ndio siku ile nilisoma theology, nilikuwa na siku yangu ya kwenda kubariki profesa. Na kuna watu wa shuhuda hapa. Akasema hiyo masomo iishi imekusaidia. Mwathani agocwo. Ukisoma mahali kumeingiwa shule, kuna mtumishi mmoja wa Mungu alifundisha watu classes za deliverance, wengine wakakataa kulipa, na yeye akasema mwenye ameniibia pesa hiyo masomo isimsaidie. Mwalimu anaweza akakulaani. Haleluya. Kuna the boss mwenye amekuajiri kazi. Mtu akikuajiri kazi, he has or he have authority over you. Tia kũmũtiga ũguo na matharau. Mwathani agocwo. Ĩni. Tondũ nĩ agũkũruma auge ona kabiacara kau gatũma athiĩ akahingũre.
Gatigũthiĩ mbere. Na tondũ mbeca icio nĩwe wakũhe, gakaga gũthiĩ mbere. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, we can also curse ourselves. Tunaweza jilaani sisi. Ukaugaga niĩ ndingĩhota, niĩ andũ matinjiguaga, niĩ andũ ona matinyendaga, niĩ ona ndatũmwo andũ matikũigua. Umejilaani. Geithia mũndũ mwĩre tigaga kwĩruma. Bwana asifiwe. Usiambie watu kule wangige nĩ njũĩ mũtingĩnjigua ta bishop, nĩguo ithe tiwe weruma matigũkũigua ta niĩ. Waambie nisikieni, watakusikia. Mwathani agocwo. Usiambie watu, usijirani we mwenyewe. Ndukorie ta rĩu he mũndũ ũngĩ ũrangorete aranjũria atĩ bishop, rĩu niĩ ũkĩnyona ũguo rĩ, no ngĩe mbeca nyingĩ. Ngĩmwĩra angĩkorwo ndũraciona ndũngĩgĩa. Haleluya. Kile kitu hauoni hauwezi pata. Kama unataka pesa mingi lazima usione na utazipokea. Pigia Bwana Yesu makofi. Mpaka hapo umebarikiwa. Tuachie hapo. Tumalizie. Kuna matendo ingine, the act that can bring curses on a person. Kuna matendo ingine unaweza fanya wewe mwenyewe yalete laana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza is dishonoring parents. Ukikataa kutii mzazi, you attract curse in your life. Mzazi ni Mungu wako wa pili. Haleluya. Wale wanarika wako hapa wasikie. The parent is your second God. Ukikosa kumtii, you attract curse in your life. Hallelujah. Here as the family of Revelation, we are your parent. Ukikosa kututii, you attract curse in your life. Hallelujah. Kwa hivyo kuna matendo unaweza fanya uvurute laana katika maisha yako, lakini hiyo milango yote tutaifunga katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. False gods, wale watu wanaamini mambo ya uganga. Ukiamini mambo ya uganga, wakati watu wameenda kwa mganga na wameleta hizo vitu zao wanatumiaga kwa nyumba yao, huwaga wanafukuza Mungu, na Mungu akiondoka zile vitu zitaingia ni laana. Mwathani agocwo. Kwa hivyo idol gods or a false god can attract curse in our lives. Kuna ingine inaitwa idolatry or a sexual altar. Wale watu wako na roho ya kufanya mapenzi na watu wengi. Mwathani agocwo. Ngai agocwo. Ngeithio ũguo ngwĩre. Ukilala na wanaume kama watatu na wazee wakilala na wamama kama watatu, those are a sexual altar. Zikikuingia, they attract curse. Zinafukuza pesa, zinafukuza mambo yako ya kiulimwengu. Unashindwa, mimi nililaaniwa na nani? Ni wewe ulivuruta curse kwa sababu ulifanya mapenzi na watu wengi. Haleluya. Mwathani agocwo. Sexual altar. Wale watu wanachukuaga mwili wao wanatafuta boga nayo, hiyo ni laana.
Githeri.
Mwathani agocwo. Wale watu wanachukuaga mwili wao wanajiuza ndio wapate gari, they attract curse. Na katika mwisho wa maisha yao wanaishigi wakiwa maskini. Haleluya.
Mungu tusaidie.
Mwathani agocwo. Ngai akumio. Kuna ingine inaletaga curse. Injustice to those are helpless or weak. Ukiona mtu ni mnyonge alafu umchukue umtumie vibaya, hiyo inaweza kukuletea laana katika maisha. Mwathani agocwo. Rĩu ũkona mwana ndarĩ ithe na ndarĩ nyina, ũkamũtua ngombo gwaku, ũkamũheaga irio cia kũrara. Haleluya. Angeithio ũguo ithuĩ tũrĩ ahonoku, ithuĩ tũhonokete biũ. Ona Jesu angĩũka nĩ aramenya ũguo. Mwathani agocwo. Unachukua mtoto wa dada yako juu hajiwezi, unachukua mtoto wa ndugu yako.
Wengine wakienda trip, huyo anabaki akifanya kazi zingine. You attract curse in your life. Hallelujah. Hivyo ni kutumia weakness ya mtu vibaya, na Mungu hataki injustice. Unaajiri mtu, unaona ni mtu mtiifu sana, kwa sababu ya kule kutii kwake unamfanyisha hata zile kazi hafai. You attract curse in your life. Hallelujah. Hiyo ingine ina attract curse ni fighting a servant of God. Wale watu wanaigiwa na roho ya kupiga watumishi wa Mungu, na mnakaa chini mnawanena, na unapenda kusikiliza, na wewe unajibu. You attract curse in your life kwa sababu you are fighting with the servant of God. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na gũtirĩ laana njũru ta ya kũhũra ndungata cia Ngai. Kuna mtu mwingine nilikuwa nimeenda mahali, walipiga mtumishi wa Mungu wakamtoa bio. Hao watu hakuna mtu mwenye amesimama. They attracted curse. Lakini ukitaka ishe, enda kwa mtu wa Mungu mwenye amekubalika, akuombee hiyo na hiyo laana itaisha. Mwathani agocwo. Geithio ũguo. Usifanye watu kwako, usikubalishe watu wanakaa kwako wakileta maneno ya watumishi. Haleluya. Usikubalishe masikio yako mtu akiokota maneno na huko. Ni uramonire uria, yani anaokota maneno anakuja na kumwagia. Hiyo you are attracting curse. Hakuna mtu mwenye atakulaani ufutwe kazi. Hakuna mtu atakulaani mambo yako iharibike. You yourself, kwa sababu ya kufungua masikio ya kusikia maneno mabaya ya watu wa Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inavuruta laana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati laana imeingia, inafanyaga everything to be negative. Everything to be negative. Mahali unataka kukubaliwa, unakuta uko rejected. Mahali unataka favor, unakuta umekataliwa. Yani it attract negativity. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo yako utaona ikienda the wrong side, kaa chini ujiulize, in which door I have opened for the curse of my life? Na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ngai agocwo. Mambo matatu manne inafanyagwa ya kuondoa the curse. Ya kwanza ni kujua uko chini ya laana gani. Is it generation curses? Is it curse from men? Is it curse from evil people? Which curse are you? Ukijua hiyo uko chini yake, kitu ya kwanza you confess your sin. Hallelujah. Unakiri dhambi zako. Unaambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, una commit, unakiri dhambi ya familia yenu from first to fourth generation. Usianzie kwako, anza kwa grandparent, ukuje kwa wazazi, ukuje kwako, ukuje kwa watoto wako, up to fourth generation. Hiyo roho itakuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, forgive everyone who had wronged you. Mtu akikufanya vibaya, kuwa mwepesi wa kusamehe, kwa sababu usiposamehe, that is a very big barrier of your prayers to be answered. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ndio laana situondoke, lazima tuwasamehe wale watu wametukosea. Mwathani agocwo. Ukisoma Romans 12 verse 14, sijui kama utapata haraka mtu wangu wa kusoma. Romans 12:14 inasema hivi: wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Mwathani agocwo. Maandiko inatupatia aje tusilaani sisi, tusifanye mtu mwingine yote akuwe chini ya laana. Tusilaani, lakini tubariki.
Mwathani agocwo. Geithia mũndũ ũmwĩre tũrĩini kanua gaku gatikanarume. Bwana asifiwe. Geithia ũguo ngwĩre kũrĩa tũrumagĩra. Mwathani agocwo. Unajua sisi ni waombaji, huwa tunalaani wakati ule tunaomba. Usipochunga unaweza jikuta maombi yako ni ya kulaani watu. Haleluya. Ngai ndauga atĩrĩrĩ, tondũ woguo ahĩtĩirie rĩ, nake ndekuona. Ithe ndauma nja ya maandĩko. Ngai ndauga atĩrĩrĩ, ũgakiuga ciugo. Ukiwa muombaji sana, ukiwa Mungu anakutumia sana, linda ulimi wako, usitumiwe na shetani unknowingly kulaani watu wa Mungu ama kulaani watoto wa watu. Mwathani agocwo. Mungu kwa sababu we are God weapon, na shetani anaweza kukupiga chenga ukute sasa hauko upande wa Mungu, umeingiwa na njia baya. Kwa hivyo wale waombezi tuko hapa, I urge you please, like the Paul was urging Timothy, msiingiwe na roho ya kulaani wakati ule tunaomba. Haleluya, haleluya. Wale wazee wako hapa, I urge you please, like the Paul was urging Timothy, msiwe na ulimi wa kulaani wake zenu. Haleluya. Na msiwe na roho ya kuwapiga. Mundu ndahũraga mũtumia wake, ona ũngĩhiũkĩrwo ndũkamũgũthe na kĩndũ, tondũ wona wagũtha mũndũ aimbe handũ woe moko na igũrũ, Ngai ndegwĩtĩka mahoya maku. Mwathani agocwo. Andũ kĩhũrĩre rũhĩ hau. Nĩ andũ maiga atĩ ona ndinamenya nĩ kũhiũkĩrwo, kũhiũkĩrwo kũu gũtigatũme. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. So we as Christian, we are called to bless and not to curse. Wacha Mungu atujaze maneno ya kubariki katika vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. And in the Old Testament, priests are authorized to bless with the principles. Wakuhani walipewa mamlaka ya kubariki in principles. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome Hebrews 7:7. Tuone ikoaje. Hebrews. Hebrews. Hebrews, ukipata usome. Book of Hebrews. Hebrews 7:7.
Hatirĩ nganja atĩ nĩ ũrĩa mũnyinyi ũrathimagwo nĩ ũrĩa mũnene.
Ũrĩa mũnyinyi nĩwe ũrathimaga ũrĩa mũnene. Wala
Tuendelee.
hapana. Wala haikamushiki. Ah, no, no, no. Hebrews 7 and verse 7. Good. Wala haikamiliki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai atũgĩre. Yule mdogo huwa anabarikiwa na yule mkubwa. That is the principles of blessings. Hallelujah. Mwathani agocwo. Yule mkubwa huwa anabarikiwa, yule mdogo huwa anabarikiwa na yule mkubwa. Mwathani agocwo. Hakuna wakati unaweza toa kitu yako upelekea yule mtu ako nyuma ati hata yeye ako na baraka yako. Hakuna. Yule mkubwa, yule mdogo huwa anabarikiwa na yule mkubwa. Mwathani agocwo. Mimi ndiye mkubwa hapa na nimepewa mamlaka na Mungu ya kubariki nyinyi yote. Pigia Bwana Yesu makofi.
Me and Baba are your parent. Is it? When we are not here, pastor ako hapa, ako na mamlaka ya kuwabariki. Mwathani agocwo. No ndũngĩkora ndirĩ kuo, atĩ ũthiĩ woe mũndũ ũngĩ kũrĩa thutha arathime indo ciaku. Haiwezekani. Mwathani agocwo. Ũrĩa mũnene nĩwe ũrathimaga, ũrĩa mũnene nĩwe ũrathimaga ũrĩa. Mwathani agocwo. Wewe ukitaka kunibariki na maneno yako, labda uombe sana, tondu ndũngĩhota kũndathima niĩ ndĩ mũnene gũgũkĩra. Mwathani agocwo. No Ngai no agũtherie ũndathime wĩnyihĩtie mũno ta thanda ya ũgĩmbĩ. Mwathani akumio. Kwa hivyo yule mkubwa ndiye anabarikianga yule mdogo. Ũngiuma kanitha wĩna bishop, ũthiĩ ũkarathimwo nĩ reverend, hiyo mafuta haiwezi fanya kwa sababu ulikuwa chini ya uvuli ya bishop. Na sio bishop tu, bishop doctor. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ukitoka hapa, maybe utafuta mtu anaitwa archbishop ndiye akubariki, kwa sababu uko chini ya uvuli ya bishop doctor. Huwezi barikiwa ati pastor mwingine anafungua kanisa na hapa Mr. Kirathimo ati ukorwo bangĩte raini gĩtĩ ũguo ũkĩroraga watige igana. Mwathani agocwo. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Siku ya leo kila laana inaondoka. I tell you again, siku ya leo, by the power and authority that I have given by God to preach the good news to the poor, every curse of your life is going to be broken in the mighty name of. Simama na miguu yako. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba tena, Bwana umeinuliwa
Inuliwa
katika kiti chako cha enzi.
katika kiti chako cha enzi.
Nataka uambie Bwana ni asante. Laana za kutoka kwa watu, laana za kutoka kwa familia, maisha mazeka liakuta libasaida.
Bwana umeinuliwa
Ambia Mungu ni asante, maana zote zimevunjika kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo.
katika kiti chako cha enzi.
I worship you God, I worship you Jehovah, I glorify you Lord, I magnify you Jesus.
Bwana umeinuliwa
You are the mighty God, you are the creator.
katika kiti chako cha enzi.
Ngai witũ wa matu-inĩ, ria sheka rivasaida maerima sheka riva, kwa jina lako Yesu, we worship you God, we praise you Jehovah, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa
Ambia Bwana ni asante.
katika kiti chako cha enzi.
Every curse from the man is going to be broken. Ambia Bwana ni asante.
Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa
Waliokulaani ndio usijenge, waliokulaani, waliolaani maisha yako, waliolaani huduma ulio nayo, waliokulaani, limashandalaba lamashekariva libikesha ni alaika lamashandalaba, kila laana inaanguka.
katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa
Ambia Bwana ni asante. Kila laana yote, generation curses, maelia shekariva, maroho ya kutoka kwa familia, limashandalaba lamashandalaba, chochote kimekufuata from the bloodline, ramashandalaba ramakutariba ramashikarida, kwa damu ya Yesu na kuabudu Bwana, nasema ni asante katika jina la Yesu.
katika kiti chako cha enzi. Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa
Every prophetic curses, riashandalaba, call the blood of Jesus to cancel every prophetic curses.
Shandalaba. Call the blood of Jesus.
Katika kiti chako cha enzi, Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa
Call the blood of Jesus to God, to Jehovah. Rimashandalibo, Rimashendelebo, Riashendelebo. Every prophetic curses in the mighty name of Jesus. Every verbal curses, every evil power, every curse from evil men.
katika kiti chako cha enzi, Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa
Ramashandalaba. Simama mbele ya Bwana. Yeyote alitumia uganga akitaka kukuangamiza, Lamashekalaba, Ramashikaliba, Lamashekelebo, Lamayantalaba, Liakutalibashando, kwa jina la Yesu na kuabudu Bwana, nasema ni asante katika jina la Yesu.
katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana umeinuliwa
Laana zinakufa, laana zinakufa. Kataa kila laana kwa hii huduma.
katika kiti chako cha enzi.
Ambia Bwana, ambao wamelaani wale manabii hulaani kanisa la mashanda laba.
Bwana umeinuliwa
Call the blood of Jesus to cancel every curses. Maneno walionena ramashekaliva, wale wote waliwahi shiriki hapa wakafuatisha laana la mashekalaba livikeshandaliba libikialima.
katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa
Jehova Jira Bwana, ninakuabudu, ninakuheshimu, ninakutukuza katika jina la Yesu.
katika kiti chako cha enzi.
Nakuabudu Bwana, nasema ni asante katika jina la Yesu.
Bwana
Uinuliwe na uhimidiwe kwa jina la Yesu.